Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo hapa mnaniona nipo katika mazingira haya kidogo ya vijimitimiti. Nataka nitoe fawaida kupitia mti huu wa mtutukanga. Nadhani mti huu ndugu yangu utakuwa unaujua. Pengine unaujua kwa kuona, lakini hujui matumizi yake na hujui fawaida zake zilizosimama katika mti huu wa mtutukanga. Insha Allah leo machache nataka nikupe kupitia mti huu ndugu yangu, iwe ni faida kwako wewe, familia yako, ndugu yako, mwanao, jirani yako na rafiki yako. Kwanza huu mti ndugu yangu una maajabu makubwa sana. Kama ilivyokuwa ada, watu wengi wanasema bwana mti una maajabu. Maajabu yake ni vipi? Nataka nikwambie. Huu mti utakapoukuta mahala popote huwa haunaga shina. Hiyo ndo moja ya maajabu yake ya mti huu wa mtutukanga. Hauna shina mti huu. Tunaelewana eh? Maajabu ya pili, mti huu ukitafuta mizizi pia hakuna. Mizizi ya mti huu hakuna. Yaani utakuta hizi kamba kamba zilivyotawala. Ni kati ya maajabu na Mwenyezi Mungu ameujalia uhai na bado unaendelea kuishi mti huu. Sasa mimi nataka nitoe fawaida kupitia mti huu ndugu yangu, pengine fawaida hii itakwenda kukuondoa matatizo na mitihani uliokuwa nayo kupitia miti. Japokuwa Qur'ani Mwenyezi Mungu ametupa, lakini Qur'ani hiyo pia Mwenyezi Mungu ameitajia miti ndani ya Qur'ani yenyewe pia imetaja miti, tuitafute miti kuwa ni dawa kwetu sisi. Sasa ndugu yangu, nikupe fawaida katika mti huu, lakini kabla sijakupa faida nataka nikupe maajabu ya washirikina wanavyotumia huu mti, maajabu ya wachawi laanatullah wanavyowaroga binadamu kupitia mti huu, wanavyotuharibia maisha yetu, wanavyoharibia madada zetu maisha, wanavyoharibia makaka zetu na wadogo zetu na ndugu zetu pamoja na watoto wetu kupitia mti huu. Unajua hili? Nisikilize kwa makini ndugu yangu. Mchawi anaingia nyumbani kwako, anakuja kukuchukua usiku, kukupeleka popote anapopahitaji yeye kwa kutumia usembe huu wa mtutukanga. Yaani atakuchora unga wake ule, usembe wake huu wa mtutukanga katika paji la uso mpaka katika mgongo wako, kisha ataweka na dawa nyingine. Baada akimaliza hapo, atafunga tena na mti huu wa mtutukanga, kisha atakuchukua, atakutoa nje na atakufanyisha yale anayotaka yeye. Lakini pia tukiachana na hivi, leo hii unamuona ndugu yako wa kike haolewi. Wewe au wewe mwanamke, dada yangu, unajiona hauna bahati ya kupata mume, kupata ndoa, kwa sababu ndoa ni bahati katika miongoni mwa bahati. Lakini wewe uzuri wote unao, nyama nyama unazo, alhamdulillah, baraka unazo, unapendeza, unaonekana vizuri, lakini kupata kitu ndoa inakuwa ni mtihani na ni shida kubwa. Ndugu yangu nataka nikwambie, dada yangu nataka nikwambie, miongoni mwa watu wanawake wanafungwa, hawapati neema ya ndoa, hawapati baraka ya ndoa, hawapati riski ya ndoa, wanatumia usembe huu wa mtutukanga kuchukua baina ya athari ya mwanamke ama athari ya mwanaume, kisha inakwenda kufungwa katika kaburi ama kisha inakwenda kufungwa katika sehemu fulani katika wakati wa zohari. Sasa basi unaweza ukajikuta ndugu zako wote wanaolewa, lakini wewe huolewi, na kheri unazo. Lakini wanaolewa ndugu zako wa jirani kila siku wanapata neema ya kuolewa, lakini wewe uko hapo hapo, unapata mchumba leo, kesho gomvi linatokea, mnaachana. Mnafikia hatua ya kutoa na barua, lakini ikifikia katika tamati ugomvi unatokea, mnakuja kuachana. Ni huu usembe wa mtutukanga, lile shina lake, kile kiazi chake, ndugu yangu, ndicho kinachotumika kuwafunga watu na kuwatia watu zohari kupitia nyota zetu na mili yetu. Kwa sababu tunda lile halionekani, basi na wao wanatulia nia kwamba huyu fulani ibn fulani asipate mwanaume, asipate mume maishani mwake abadan. Kama kiazi hiki kinaonekana, basi akaonekane kwa Abdallah na Sharifu, lakini kama kiazi hiki akionekane, huyu mtu asionekane maishani, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ni hatari kubwa sana, lakini miongoni mwa dawa nyingine wanachanganya. Lakini tuachane na hili. Pigo lingine wachawi wanatupiga sisi kupitia mti huu wa mtutukanga, Katika biashara kuna watu leo mashuhuri kufungua biashara. Leo wanafungua biashara hapa, kesho wanafungua wanafunga, wanaenda kutafuta sehemu nyingine wanafungua, wanafunga, wanakwenda kutafuta sehemu nyingine wanafungua, wanafunga. Wewe unasema kila siku biashara ngumu, lakini wenzio wanauza, wewe huuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nuksi, dhohari, uchawi uliotumika wa shina hili la mtutukanga, ndugu yangu, umefungwa nalo. Wanafanyaje? Wanakuja kuchukua mchanga wa sehemu unaofanyia biashara, wanakuja kuchukua mchanga wa sehemu ile unaofanyia kazi yako, kisha wanakwenda kuchanganya baadhi na dawa nyingine, na wanaenda kuchanganya pamoja na mti huu na shina lake la mtutukanga, ndugu yangu, linakwenda kufungwa maeneo ya makaburini ama njia panda. Basi wateja hupita wanaenda sehemu nyingine, wateja hupita wanaenda kwa wazawa tu, lakini wewe kila siku uko hapo hapo unajiuliza hii sehemu biashara ngumu, lakini wenzako wanafanya. Huu ndio mti wa mtutukanga, maajabu yake ni makubwa sana, tena makubwa kweli kweli. Lakini pia tukiachana na hivyo, ndugu yangu, mti huu wanatumia sana washirikina, wachawi kwenda kufarakanisha ndoa zako, ndoa za watu. Leo hii watu wameanza vizuri katika mahusiano yao, lakini ikifikia kati au tamati, mahusiano yanakuwa kama shubiri, ugomvi mpaka watu wanapelekana mahakamani kwa sababu ya mti huu wa mtutukanga. Nini wanachokifanya? Wanachukua shina, zizi la mti huu wa mtutukanga. Wakishachukua hili shina na mzizi, wanakwenda na kuchukua na mti mmoja unaitwa mpasua kaburi, mpasua ardhi. Wanaenda kuchanganya pamoja na madawa yao. Wakishachanganya na madawa yao na mti unaitwa mfaraka, wanakwenda kupiga kafara hilo katika njia panda na maeviza 12. Kisha ndoa hiyo, mapenzi hayo hayatodumu ndani ya mwaka, hayatodumu ndani ya miezi 6, lakini ikiwepo pamoja na mti huu wa mtutukanga. Ndugu yangu, huu mti ni hatari sana, wachawi wanaotumia, washirikina wanaotumia. Sasa sisi leo insha Allah, kwa idhini ya Allah subhanahu wa subhana, tutakwenda kutoa dawa ya kwenda kuondoa nuksi ya dada yangu wewe unanitazama, ya kakaangu wewe unanitazama, ili upate neema ya ndoa, ili upate tamati ya ndoa, ili upate baraka ya riski, ili uondokewe na kiza ulichokuwa nacho katika mwili wako. Njoo katika siku ya Alhamisi asubuhi mapema kabisa, shika mti huu wa mtutukanga, mwambie ya Rabbi, mimi fulani ibni fulani nimehangaika mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kutafuta dawa ya kuondoa nuksi katika mwili wangu, lakini ya Rabbi nimeshindwa, ila nimeuona mti huu wa mtutukanga. Kwa idhini yako Allah subhanahu wa subhana, leo nachuma mti huu wa mtutukanga. Kama ulivyokuwa umetanda katika mti huu, basi na mimi leo nikatande mashariki, nikatande magharibi, nikatande kaskazini, nikatande kusini. Unaonekana mti huu na mimi leo nikaonekane kwa wake ima kwa waume, biidhnillah, kwa idhini yako Allah subhanahu wa subhana, kupitia mti huu. Chukua majani yake haya. Kama unataka kwenda kuondoa nuksi, zungumza swala la nuksi. Kama unataka kwenda kufungua biashara yako ionekane, basi zungumza Mwenyezi Mungu na kuomba kupitia mti huu ulivyokuwa mwingi katika huu mti, ukatawanya, ukatawala mti huu, basi nami ninaomba ya Rabbi, biashara yangu nipate watu kuwa wengi, wazidi pale katika biashara yangu, wawe wengi, watande kama ulivyotanda mti huu, kwa idhini yako Allahu wa subhanahu wa subhana. Chukua mti wako, rudi nao nyumbani, nenda katafute mtu unaitwa kivumbasi au kifumbua siri au mrehani. Tunaelewana? Nitakuja kuonyeshea mti huo wa mrehani. Kama ningekupo nao hapa, basi insha Allah ningekuonyeshea mti wa mrehani ama kivumbasi, lakini sipo nao hapa. Chukua majani ya mti wa kivumbasi, yani ng'oa ule mti wa kivumbasi wote kwa pamoja. Shekhe, naweza nikapata kivumbasi hapo shekhe? Hebu natazame kivumbasi kidogo nionyeshe ndugu zangu inshallah. Kama atakosa shekhe basi haina shida biidhnillah, lakini kama atapata nitakuonyesheni kivumbasi ni mti gani. Au mrehani, chukua kile kijiti cha mvumbasi, kama utang'oa ikiwa ni mitatu ama ikiwa saba, pamoja na majini haya, nenda nao nyumbani ndugu yangu, kaweke katika sufuria yako kubwa kabisa, tia maji mengi kabisa, kisha chemsha dawa yako hiyo biidhnillahi wa rasulillah. Ndani ya siku 3 tumia maji hayo kukoga, ama ndani ya siku 3 tumia maji hayo kwenda kufagilia katika sehemu ya biashara yako. Wallahi utaniletea majibu katika chaneli yangu ya Sharifu Teacher. Utamshukuru Mwenyezi Mungu na utanishukuru na mimi vile vile, kwa idhini ya Allah, kwa baraka zake na kwa nguvu zake. Kiza kitakuondoka, nuksi itakuondoka, mitihani itakuondoka. Dawa hii kaitumie muda wa siku 7 ama muda wa siku 21 au muda wa siku 3. Ukijiona mimi nina nuksi kweli kweli, nimekamatwa na nuksi sana, basi utatumia muda wa siku 27. Lakini kama utaona imeanza juzi ama majuzi tu hapo, basi unaweza ukatumia muda wa siku 3 ama siku 7. Inshallah utakwenda kuonekana, inshallah biashara zako zitafunguka, inshallah mapenzi na wenzio yatarejea katika nyumba yako. Lakini faida nyingine nataka nitoe. Kuna watu leo hii wanahitaji sana kufungua karni nafsi, majini waliokuwa katika mili yao, na kupeni dawa. Nyesi mwataka kufungua, kuna watu wanipigia simu, Sharifu, twahitaji bwana kupata dawa ya kufungua maruhani wetu wa kiasili. Kuna watu wanapenda maruhani, wawafungue maruhani wao, wanataka watu wafungue karni zao za nafsi, yani wale majini wa nafsi waweze kufunguka, waweze kukusapoti, waweze kukuongoza katika 1 2 3 4 5. Sasa ndugu yangu, njoo katika mti huu wa mtutukanga katika siku ya Alhamisi, zungumza mti huu ukusaidie nini. Kisha baada hapo, kama unahitaji kufungua maruhani wako, utachukua mti huu wa mtutukanga, utakwenda kuchukua na kivumbasi. Ukishachukua na kivumbasi biidhnillahi wa rasulillah, utachukua maji ya visima 7. Utakwenda visima tofauti tofauti katika miji tofauti tofauti, utakwenda kuchukua maji ya visima 7. Kisha baada hapo maji hayo utatia katika nyungu, utaweka na dawa yako hii, utakuwa unajifukiza asubuhi na jioni. Basi usione hajabu maruhani wako wa uganga, majini wanaokuongoza katika tiba yako, au karini nafsi wako akafunguka kupitia mti huu. Hii ni darasa nataka nilitoa kwenu, na insha Allah mlipokee kwa mikono miwili. Sina mengi ndugu zangu, Allah akileta wepesi siku yoyote ile, insha Allah nitakuja kukupeni limbwata la mti huu kwa mume au kwa mke, lakini leo sitolizungumza hili. Haya tu muyapokee, yanatosha. Wa hadha salamu wal afwa wa.